Lakini mimi nashukuru Bwana, Bwana ananipenda. Niliabudu Mungu wakati huo, nilimwabudu Mungu na watu waliabudu Mungu kwa roho na kweli, na kweli tukafaulu. Haleluya!
Amen.
Tukaomba Bwana tukafaulu, tukaweze kufuata sheria. Unapofuata sheria kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Tusafiri kidogo, tuingie kwa kitabu ya Yoshua 1 mstari ni wa 8. Twende kwa kitabu ya Yoshua, Yoshua 1 mstari wa 8. Kuna mambo mazuri sana ambapo Yoshua yeye anayasema. Yoshua anazungumza mambo mazuri ambapo Bwana ananena na yeye, ananena na Yoshua mambo ambapo ukinapoyasikia ni mambo ambapo yanakutia moyo. Maandiko inasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya!
Amen.
Yani mchana na usiku, haya maneno yaliyoandikwa katika hiki kitabu, wewe kijana uyatafakari usiku na mchana, ukaweze kuyawaza, usiyaondoe wala usifanye nini. Unapokuwa umekaa, unaposhika neno la Mungu, unalitafakari mchana na usiku, unaenda kufanikisha njia yako, njia yako ikiwa ni ya kazi, njia yako ikiwa ni ya ukulima, njia zozote ambazo utaziendea, unaenda kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Unaenda kufanikiwa. Simba wa Yuda anasema, angalia vile anazungumza. Huyu ni Musa anayetumwa na Bwana, analeta huyu ni Yoshua anaye Bwana anazungumza na yeye, anamwambia ya kwamba utafakari kitabu hiki cha Torati, ambapo ni kitabu cha sheria, kisiondoke ndani mwako, kisiweze kutoka, kisiweze kuondoka, kwa sababu Bwana anaenda kufanikisha njia yako. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Unaenda kufanikiwa. Mafanikio yatapatikana wakati wewe unakuwa mtiifu, unakuwa mnyenyekevu. Kama wataka kufaulu, heshimu wazazi wako. Wa kwanza ni wale wa mwili, wa pili ni wale wa kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maboma mawili ambapo wewe unafaa kuishi ndani. Kuna boma la kwanza ni la baba yako. Utaishi kwa uhuru, ukitembea, ukifanya mambo yako. Ukikataa, kuna boma la pili nalo limejengwa na serikali, wakikuweka kule wanakutia kwa ulinzi. Sasa ni jukumu lako, usikuwe mtu wa machachari, uishi kwenu ukiwa uhuru. Ukiwa kwenu utakuwa uhuru, utaingia kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Ukiwa uhuru. Lakini ukikataa, basi serikali katika nyumba yao ya pili waliokujengea wanataka watukutu, utaingia huko. Sasa injili neno utasikia wakiwa kule katika gereza. Kuna mahubiri wako, wahubiri wanaendelea na kuhubiri, wako kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wewe uchague, ukuwe na freedom ya kufanya kazi yako, kwa sababu kule watakulisha kile wao wanataka. Lakini ukiwa katika boma la baba yako na mheshimu, basi hautakutana na chochote, kwa sababu mahali pale vinaambatana na baraka ya Bwana. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Utafakari hizi sheria. Unapokuwa na mzazi atakushauri mambo mengi, mwanangu, usiendee njia hii, usiendee njia ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja kulikuwa na mtu ambapo yeye alikuwa ni mtu ambapo alikuwa ni mfugaji, akawa anafuga kuku sana. Kukawa na mtu mmoja aliyepita mahali pale na akaona yule mtu ambaye ni mkulima ama mfugaji alikuwa amefuga kuku. Sio jambo lililomshangaza. Alipoangalia aliona kuku na akaona na wale ndege kanga wako pale.
Wanatembezwa na kuku, wanatembea na wako na kuku, wanatembea na wako na kuku. Kuku akifanya kuku kuku kuku, wanakimbia wanaenda. Vifaranga hawa ni mama ni kuku, naye vifaranga ni wakanga. Ah, jamaa akashangaa, hii ni mambo gani haya? Akataka kujua, akataka kujua ukweli, akachukua hatua ya kwenda kumuulizia. Jamaa akamwambia, wakati mimi nilipokuwa natembea katika huu msitu nilipata kanga akiwa ametaka mayai, na mimi kuku wangu pia naye alikuwa anataka mayai, nikala mayai wa kuku wangu, basi nikampa mayai wa kanga. Ndio kwa sababu ameweza kutaka kufanya nini? Kuangua vifaranga vya kanga. Yaani mama fake, ambapo watoto hawajui mama ni fake. Haleluya, halo. Siku ya leo nataka kutangazia, kama huenda pengine unalelewa na mama fake, siku ya leo utaona mambo ya ajabu, kwa sababu utaona mama ambaye anafanana na wewe. Wewe unaenda mwendo wa chini, lakini yeye anaenda mwendo wa juu. Leo tutaenda majuu, hatutaenda chini, kwa sababu kuku hapai. Lakini hawa walikuja wakaona wale wengine wamepaa wako juu, wakaulizana, mbona wale wanafanana kama sisi? Mbona wale wanafanana kama sisi? So ikawa siku moja walipoona wale mara ya kwanza wakaenda, mara ya pili wakawaona, mara ya tatu wakasema tutajaribu. Wakachomoka mbio, wakaanza kujiandaa, wakaanza kujiandaa, wakaruka, wakaanza kwenda, wakaanza kwenda juu. Mwendo sasa, vijana nawaambia, sisi si wa chini. Huenda pengine umelelewa na mama fake, naye kuna baba ambaye ni original, ambapo ni Bwana mwenyewe. Tunataka kuanza kupaa, tunataka kuanza kupaa. Usiwe wa chini, chomoka mbio. Hata ndege ikitaka kupaa lazima ianze mbio. Hapa mwendo wa chini, usipoteze muda, ni mwendo wa kasi sasa, kwenda mbio. Maisha utafanikiwa ukiwa utakuwa na bidii. Kilala pale unataka viatu vitatoka wapi? Vinahitaji kununuliwa. Kwanza ukiwa na pesa, yule muuzaji aweze kukuuliza unafanya kazi gani. Haleluya.
Amen.
Kila anakuambia chagua, chagua. Haleluya.
Amen.
Na kuombea katika maisha yako kila mahali popote unapoingia, wasitake kujua ni wewe ni nani, lakini uwe na kibali cha kupewa, kwa sababu utawapa haki yao. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Unaposikia neno la Mungu uka